Guys, good morning. Good morning, everyone. Welcome to my channel. If you're new here, kindly consider subscribing. And if you are a returning subscriber, Aki, I love, I love, I love you a lot. Sawa sawa. Nawapenda sana. And I hope God will bless you for supporting me. Okay? Yeah. See, hata I hope God will bless you, eh? For supporting this girl. Okay? Yes. You guys. Yeah? Kumbe it was true. Hmm? Kumbe it was true. Dci Frederick aliadmitiwa hosi huko Tanzania wakiwa na Bravo. Kumbe it was very true. And I know Mavingumu is behind all this. Mavingumu is behind everything that is happening. Na yeye mwenyewe niliona akienda live live akisema ya kwamba anajua chenye kina happen cause ni yeye mwenyewe amepanga hizo vitu. And guys, mind you, alikuwa anasema ati yeye analala Tanzania, anaamka asubuhi ako Kenya. Waganga ni waganga. Yo, whatever is happening right now, we never expected it to happen. Ati alisema ya kwamba ati kama hawata release Bravo, kama hawata release Bravo, then automatically ati wasimjaji na chenye atafanya. Kumbe alikuwa anajua hizi mambo zote zenye anafanya sahi. Kumbe he knew whatever he is doing right now. It's crazy though. And we know Bravo anajua chochote chenye wanafanya sahi. Anajua. Anajua chenye Bravo anapitia sahi. Anajua chenye Freddy anapitia sahi because he is behind this. Na tulikuwa tunaona kaa ni mzaha. Sahi you won't believe where Senior Dave is right now. Sahi mwenyewe anaogopa hadi kwenda kwa hiyo studio yake. Cause you heard of Mavingumu akisema eti amekita kambi. Hema yake iko huko kwa hiyo studio, analala huko. Sometimes analala Tanzania, anaamka Kenya. You heard all those things zenye alikuwa anajigamba akisema eti sahi wanajiona wako na nguvu sijui yo nini nini. You heard all those things. So watu wangu, Senior Dave sahi anaogopa hadi kwenda kwa studio yake yeye mwenyewe kwa sababu anajua Mavingumu ako huko. So niliona watu wakimuadvise hapo, si uende kwa church nini nini. By the way, niliona hizo comments hapo, watu wanamuadvise aende kwa church kwa sababu inaonekana ya kwamba hata kwa hiyo studio sijui kama anaweza manage na huyo Mavingumu akiwa huko ndani. But mnajiuliza kwani kipaji ya Mitume Elvis iligongwa na Mavingumu ama ni nini mbaya? Cause alifaa kukuwa anaona hizi vitu zote. Na despite ya Pastor Joshua, Apostle Joshua kutoka Tanzania akaenda Kenya, cause alikuwa anajua wako na Mitume Elvis mwenye alikuwa anawaonea vitu zenye zina happen na zenye zinapangwa ku happen. And you guys, walikuwa anajua ya kwamba, alikuwa anajua ya kwamba hata akiwaacha na Elvis, Mitume Elvis, watajua mipango za Mavingumu. Such that unakumbuka Apostle Joshua at times wakifanya ile mission walikuwa wameenda kwa territories za Mavingumu na wakaweza kung'oa powers zote. Yeah, waliweza kung'oa. That's why uliona Mavingumu akiyumbayumba hadi akajileta Kenya. Yo, whatever is happening ilikuwa imepangika. Ilikuwa imepangika, you guys. Na saa hii chenye kina happen saa hii, Labda sasa tuwaombee sana. Hii team inahitaji maombi. Inahitaji maombi, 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 maombi. Kwa sababu ni kama Mavingumu anajaribu kuwa control. Yani unaona vitu anafanya, anawachanganya tu, anawachanganya tu. But we hope kipaji ya Mitume Elvis iko. Iko. Ndo aweze kumuona mahali amejificha, ndo waweze kumng'oa na mizizi venye hatarudi tena. At least hata tuweze kupata hawa wenye kina Charles na Ibrahim wenye bado hawajapatikana. But yes, we know wako na mavingumu sahi. We know wako na mavingumu. That's why ninasema sahi chenye kimebaki tu ni kung'oa powers zake hadi zenye ziko Kenya, ndo au akose nguvu ya kucontrol hii team. Akose nguvu ya kucontrol hii team. Kwa sababu unaona amerushia DCI Frederick kiugonjwa. Unajua hosi wanaweza kuwa tu kazi ni kukura. Unajua uchawi of course huwezi ukaiona hata ukipima na vipimo za daktari. Hauwezi ziona, hauwezi ona uchawi. So watakuwa wana treat kitu yenye hawaoni. Watakuwa tu wanaitisha pesa, pesa, pesa na ni ugonjwa yenye hakuna. So we need to pray for this team. We need to play hard and hard and hard and include Senior Dave's family on your prayers. Include them because they are also in total danger. Niwaambie jana, Senior Dave sahi venye haezi enda kwa studio yake, Mavingumu amekita huko camp, amecamp huko kwa studio. So hata familia ya Senior Dave bado hayuko pazuri sana. You remember vitu zenye walikuwa wanafanyiwa? Anita akavunjika mguu, mtoto akarushiwa ugonjwa yenye haikukuwa inapatikana. Yo, these guys need prayers, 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 prayers. Anyway, guys, make sure you subscribe to my channel, make sure you like the video. Hakikisha tu una support tu, please, please, please. And make sure you support us as Peter's family. Make sure you support us, support us, support us, support us. We love you. We appreciate you. Thank you guys for watching.